Ndugu mtazamaji, karibu karibu sana katika kipindi chetu hiki. Tuko hapa kwenye mtanange wa UPSL, the opening, grand opening Washington High School, ambao tumetoka kushuhudia mchezo mkubwa sana ambao FC Congo umechukua kwa kumpiga mabao masita. Narudia tena masita. Mechi ya kwanza katika mtanange wa UPSL, tumepandisha mnara. Tumepandisha mnara. Na hapa nipo na miamba miwili ambayo ilifanya maajabu sana humo uwanjani. Ngoja kwanza tusikie upande wao kuhusu mechi ya kwanza ya mtanange wa UPSL. Ndugu mchezaji, karibu kwanza na hongera sana.
Asante sana, asante sana mtangazaji. Naweza kasema aya, game ilikuwa ni nzuri, ilikuwa ni nzuri kwa sababu tulianza vibaya, naweza kasema tulianza vibaya, lakini tulikuja baadaye kujijua, afu tulikuwa na communication, naweza kasema communication, na kipindi cha half time tuliongea sana, so na ndio maana tulikuja second half tukajijua, afu tukapata nani ushindi tuliopata leo wa goli 6.
Sita, unamsikia sita.
First game.
Lakini na swali moja, mwanzoni ni kama vile mlikuwa na kauoga fulani hivi. Sijui ni ule urefu wa wale wa jamaa walikuwa wanasumbua au kitu gani zaidi kilikuwa kinasumbua katika kipindi cha kwanza?
Mimi naweza kasema ni mara yetu ya kwanza kuingia kwenye mchezo kama huu wa UPSL. So naweza kasema ni first challenge, na ndio maana tulikuwa na kale kauoga oga fulani kwa sababu hatukuwa na nani najua kile tutakuta huku. Lakini tulikaa chini na tukaangalia jinsi ya kufanya, afu baadaye tukakuja kupata ushindi mzuri. So naweza kasema ni mara ya kwanza, mara ya kwanza, so it's always like this. Kwa hiyo expect vitu vizuri next game, utaona mambo mazuri kabisa.
Hii ndio mechi ya kwanza na mechi ya kwanza imefanya vizuri. Najua wewe kama mchezaji, hii ndio mara yako ya kwanza kuingia kwenye kitu kama hichi. Unajipangaje kuhusu mchezo wa pili? Na kwa kuendeleza kwenye hilo swali, kwa wale ambao wamekuja kuangalia kwa leo, nikiangalia kwa nyuma muitiko wa watu umeitika kweli, jamii imewaitika. Je, unawaambiaje kuhusu mechi ambazo zinazofuata kwa mbeleni?
Naweza kasema watarajie matokeo mazuri kwa sababu tumejipanga vizuri sana kama timu ya FC Congo. Kwa hiyo tunawahitaji sana, ni tunahitaji washabiki wetu wakuwa nafika kwenye magemu na wategemee mambo mazuri kwenye game inayokuja baadaye.
Sawa ndugu, nakushukuru sana kwa ulichokifanya na hongera sana.
Asante sana.
Sawa, tupo na mwamba mwingine hapa ambaye aliyofanya mambo mazuri sana, maajabu makubwa sana katika uwanja huu wa Washington Park, FC Congo, mara ya kwanza kuingia katika mtanange wa UPSL. Mkisikia youth, hii ndio youth tunaongelea. Kwanza karibu kwanza na hongera kwa mchezo ulioonyesha leo.
Yeah, asante sana. Game ya leo ilikuwa sawa. The first game ni game ya maana sana. Game ya kwanza inakuwa game ya maana sana. Tunapaswa tuchukue ushindi so that the next game tupate even more, so we can be more confident to win the next game. You know? Kocha alitushauria sana we have to win the first game. Wajore tukajituma, tukapata ushindi and now we're ready for the next game.
Wewe kama wewe, kwa kuangalia jinsi mlivyofanya leo, kitu gani ambacho umejifunza kwa mara yako ya kwanza kucheza katika mtanange kama huu?
Yes, mtanange huu nilitegemea watakuwa more kiprofessional, lakini wanacheza mpira kama sisi tu. So sisi tukacheza na kiwango chetu, tukacheza mpira, tukapata ushindi.
Kwa hiyo unachotaka kuniambia ni kwamba mlikuwa na kauoga fulani kwa sababu ni kitu hamjawahi kuki-experience, lakini hivi mmeona kama uko mbeleni mtaenda kufanya vizuri zaidi au?
Yeah. Mimi naamini tu huko mbele tutapata ushindi sana, kwa sababu nilikuwa nafikiri game itakuwa ngumu, na kweli mwanzo mwanzo game ilikuwa ngumu kidogo, kwa sababu kabla tutawajua sawa, tukacheza tukawasoma, second half tukadeliver.
Sawa sana, kweli umedeliver. Na swali la mwisho, kwa kuona umati wa watu ambao umeitika mechi ya kwanza, kwa wale ambao hawajafanikiwa kufika kwenye mechi hii ya pili, unawashaurije kuhusu mechi inayofuata?
Mechi yenye wafuata, nashauri watu wakuja kuangalia game, enjoy the show, it's gonna be a great season. Yeah.
Ndugu mtazamaji, kama ulivyosikia, come to the game so you can enjoy yourself. Hii ni game ya kwanza ya UPSL FC Congo, mara ya kwanza kuingia katika mtanange wa UPSL hapa Phoenix, Arizona. Wanakuambia pointi za nyumbani ni za muhimu, nao tusubirie mechi inayofuata ya ugenini. Wewe kama vile shabiki wa FC Congo, Jaribu kuingia kwenye social media zetu ili uendelee kupata update za skecho na vingine vizuri ambavyo vinakuja. Tunawashukuru sana kwa wale wote waliokuja kututazama, na tunawaambia kama haukuja kutuangalia, haujafanikiwa kuja, basi usimiss next game. Ndugu mtazamaji, nakushukuru sana. Ni mimi hapa mchezaji mtangazaji Albert Katembo. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.